Maisha leo na kesho, au sio? Baba pale ameshikwa, mwache aende zake, atatusumbua bure.
Anamwahi mama huyu.
Au sio? Wewe ndugu yangu, tuendelee kupiga maji, au sio? Kama kawaida.
Yesu Mungu nipe uvumilivu. Baba Yesu Mungu nipe uvumilivu. Habari za asubuhi. Hivi mmelala nje au mlikuwa mnanisubiri nirudi baba mwenye nyumba? Thank you. Asante sana.
Karibu baba.
Jasper mume wangu, yaani unashindwa kutofautisha asubuhi na usiku? Kweli pombe unayokunywa inakuharibu sana mume wangu, inakufanya sana vibaya hiyo akili yako. Lini utaacha kunywa pombe mume wangu? Kwani unakuwa unatuaibisha? Yaani mbele za watoto hapa una yaani Jasper.
Wewe chochote wewe mwanamke. Ilikuwa sherehe kidogo tu. Kidogo tu. Sasa narudi muda huu nalalamika, wewe uelewi wewe tatizo. Oish. Maisha siku moja moja una enjoy. Ungelikuta huko wewe ungefariki kidogo. Ngoma ilikuwa sio mchezo. Hiyo banjuka tu. Watu wanaruka midebe. Wanaongea saa hizi asubuhi, asubuhi. Je, nisingekuja kabisa? Je, ningerudi baadaye kidogo?
Baba, tafadhali nakuomba ungeacha hayo unayoyafanya. Mnatuweka katika kundi gani si watoto?
Wewe mjinga kweli. Wewe mbona kichwa kimelala utegemea mtoto wa kiume, wewe pumbavu na robo tatu wewe.
Sawa baba.
Unajua nini? Nyamaza wewe. Wewe mwanamke, kanitengee chakula haraka kwa sababu naona tumbo langu linakihitaji. Nani kapombe mwaga yangu? Nauliza. Nani kapombe mwaga yangu? Nauliza. Nani kapombe mwaga yangu?
Mama, ya Mungu mimi na imani alosema pombe sio chai hajakosea.
Haswa hapa unapata funzo kupitia kwa baba yako, na hata leo kesho ukija na wewe kuoa, usije kumfanyia mwanamke wako hivi.
Sawa mama.
Nisikilize tena, nisikilize kwa makini sana. Acha ulevi. Wewe ni mlevi tena uliokosa aibu. Unatia aibu mtaani, unatia aibu. Mwanaume unarudi nyumbani umelewa, unanuka pombe, huna jamani, wewe ni mlevi.
Unanihitaji wewe? Hivi unafikiri mimi sina uwezo wa kufanya kitu kwa sababu unaona yani mimi kama mlevi sana? Sasa dawa yako leo ngoja nikupe dawa alafu utanielewa.
Ha, vipi ndugu yangu?
Fresh inakuwaje?
Safi, mambo anasemaje?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Mambo mengine?
Ah, safi alo.
Ndio.
Lakini mwenzio Kilichonikuta ile pombe ya mwisho, ile kiboko.
Vipi?
Acha. Yaani nahisi bado hadi leo natembea nayo mwilini.
Unajua acha masiala. Kuna vitu vingine vinaweza vikaja kumuua mtu. Siku ile ulilewa sana. Hata mimi mwenyewe sikuamini kama utakuwa poa. Lakini nina imani tu utakuwa poa ndugu yangu.
Vipi tena? Naona una begi. Wapi?
Ila huu mguu ulikuwa wa kwako. Yaani hapo usingeniwahi tu mimi nilikuwa nafika kwako. Mimi nina shida, nahitaji wewe unisaidie na wewe ndo msaada wangu mkubwa.
Hebu acha utani wako wewe. Wewe ombe msaada kwa maskini kama mimi?
Inawezekana.
Mimi ndo nitakiwa niombe msaada kwako wewe.
Huu muda sio wa masiala Jasper. Usiku nikilala, nyuma ya nyumba yangu nasikia michakacho. Toka nimezipata hizi pesa sina amani, na hisi watu wabaya washazijua. Kwa hiyo wanaziwinda hizi pesa.
Unamaanisha nini? Kwa hiyo ina maana wanataka kukuibia? Kwa pesa gani yani? Mbona unataka kuwa kama mwenzio Shabani juzi kauza tembele 80,000 tu anaongea pole pole, oh, twendeni nisindikize. Acha maswala hayo ndugu yangu, hela zizoee.
Hizi pesa nyingi, alafu sio za kwangu peke yangu. Ni pesa za familia. Na ndio maana nakuomba wewe nikupe, uende ukanifazie na hakuna mtu yote atakayeweza kujua. Isitoshe hizi pesa zitakuja kuibiwa kabla Abduli hajafika.
Kwani una kiasi gani cha pesa? Pesa ndogo tu hizo unakuwa mtu
Usiseme pesa ndogo ndugu yangu. Ni milioni 5.
Milioni 5.
Ndivyo.
Mbona hukuniambia kama umeuza ardhi yako kiasi kikubwa hivi? Pesa hizi hapa mtaani nani mwingine amewahi kushika? Haina shida.
Na ndio maana nahisi watu watanibia.
Haina shida. Mimi nipo tayari nitakutunzia.
Kumbuka nakuamini sana Jasper. Na ndio maana nimekupa hizo pesa ukaniwekee.
Haina shida ndugu yangu. Nakuhifadhia wala usiwe na wasiwasi. Na naomba uniamini tena siku nyingine.
Sawa, haina shida. Naomba uende kabla watu hawajatuona tuko pamoja na wewe na hili begi. Naomba uende ndugu yangu.
Sawa.
Nini iko baba?
Hakuna kitu binti yangu mzuri.
Baba, niko tayari kwenda shule sasa. Nakumbuka nilikuomba pesa kidogo kwa ajili ya kununulia madaftari na ada pia inahitajika.
Lakini mwanangu, si nishakwambia uachane na habari ya shule tu kama kaka yako. Utafute kitu kingine cha kufanya.
Lakini wewe ukutaka kunisikiliza. Haya, unaongelea bei gani?
Shilingi 5,000.
Sawa, hilo halina tatizo. Lakini wewe si unapoteza muda wako bure kwa kwenda shule?
Baba, niko nje ya muda, sihitaji kuchelewa tena shule.
Kwa akili gani ulionayo wewe? Hebu nitokee hapa,
Baba.
kwenda nje hadi nitakapokuita tena. Hii si inatosha?
Ndiyo baba.
Hivi ndivyo mama yako kakufundisha jinsi ya kumshukuru baba yako.
Asante baba.
We Aula. We Aula wewe.
Nini mama?
Kwani wewe mwenzangu vipi? Mbona unaondoka bila hata kuaga?
Kwaheri.
We Aula wewe. Huyu mtoto huyu.
Kwanza nashukuru sana kwa ule mzigo ulionitumia jana. Nimependa sana. Una moyo wa kujali kaka.
Hivyo ni vitu vidogo kaka. Inanipasa nikutendee kaka kama inavyopaswa kutendewa. Na hicho ndicho ninachokifanya. Na nina imani kabisa wewe ungekuwa kwenye nafasi yangu, basi najua ungefanya vizuri zaidi.
Juma lililopita
Ndio.
ulinijulisha wale jamaa walinunua shamba la familia, walileta pesa. Lakini baada ya hapo sijajua kinachoendelea, baki kimya tunaona.
Upo sahihi juu ya hilo.